Hello, karibu katika chaneli yangu na leo naleteni mapishi ya sambusa za nyama nzuri sana. Kama wewe ni mgeni huja subscribe kwenye chaneli yangu, tafadhali bonyeza neno subscribe na tayari utakuwa umenijoin kwenye YouTube channel yangu. Na vipimo vyote vya sambusa hizi nitaviweka kwenye description box hapo chini, na utaanza kwa kuweka nyama yako robo tatu kilo kwenye sufuria kama hivyo, na utaichanganya vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mabonge yanayobaki kwenye nyama. Baada ya hapo nyama itakuwa kama imeanza kubadilika rangi kidogo, utachukua chumvi kiasi chako na utaweka. Baada ya hapo utaichanganya vizuri chumvi yako na nyama yako itakuwa imekauka. Utaweka mafuta vijiko 2 na utaendelea kuipika nyama yako. Utaweka viungo vyako vya manjano, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na pilipili na utaendelea kuchanganya vizuri nyama yako ili ichanganyike na viungo vyote vizuri. Baada ya hapo unaweza kuongeza uzile vijiko 3 na utaendelea kuchanganya na utaongeza veji zako ulizokata, vitunguu maji, giligilani za kukata na majani ya vitunguu, na utaendelea kuchanganya vizuri kwenye nyama yako. Na hapo utapika kwa dakika 2 mpaka 3 kuhakikisha kwamba veji zako zinachanganyika vizuri. Utaongeza limao kama wewe ni mpenzi wa limao, lakini si lazima, na pia kama unapenda pilipili unaweza ukaongeza ama ukazidisha pale mwanzoni. Utaendelea kuipika nyama yako, na kama mnavyoona nyama yetu tayari imeiva, na utaichukua uweke pembeni usubiri ipoe kwa tayari kwa kufunga sambusa zako. Tutaanza kwa kufunga sambusa zetu, na nimefunga kwa kutumia manda ambazo nimefanya mwenyewe, na recipe yake nitaiweka pia siku sio nyingi. Utaanza kwa kufunga sambusa yako. Mimi napenda staili hiyo na nimefunga taratibu taratibu ili mtu ambaye hajawahi kufanya sambusa kabisa au ambaye hawezi kufunga sambusa aweze kufunga. Na wakati unafunga utahakikisha kwamba unafunga unanyoosha upande mmoja, alafu pia unarudi upande mwingine kwa kunyoosha ili uweze kutengeneza shape nzuri ama umbo zuri la sambusa zako kama hivyo. Na uzuri wa staili hii ya kufunga sambusa, inasababisha sambusa yako inakuwa imefungwa vizuri na ikija kuiva inakuwa very crunch kwa sababu inakuwa na layer nyingi za manda. Utaendelea kufunga sambusa zako zote mpaka pale utakapomaliza na tutaendelea na steps zingine. Na baada ya kumaliza sambusa zako kuzifunga zote, utaanza kwa kuteleka mafuta jikoni, na mafuta ya sambusa yatakiwa kupata moto. Utaweka sambusa zako na uzichome kwa moto wa wastani, na utakuwa unazigeuza ili zisiive upande mmoja ama zisiungue upande mmoja. Na baada ya hapo sambusa zako zitaanza kwa kubadilika rangi, na hapo zinaashiria kwamba zimeiva. Na kama mnavyoona sambusa zetu zimeiva, ni nzuri sana na ni crunch na zina ladha nzuri ya viungo tulivyoviweka na harufu yake ni nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe, uungane na mimi. Bye.